ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Je, huu mwezi una hajmu maalum ya kujulikana kwamba huu ni mwezi wa leo ama kujulikana ni mwezi wa juzi? Je, kuna kiwango maalum? Na hii pia yataka tambihi, kwa sababu haya maneno yamekuwa mengi pia mfano haya. Tataja hadithi ya Abil Bakhtari qala kharajna lilumra. Sikizeni hadithi vizuri. Asema kharajna lilumra, tulitoka kwenda umra kwa ajili ya umra. Falamma nazalna bi batni nakhla, tulipofika sehemu batnu nakhla, qala taraina alhilal, tukaoneshana mwezi, mwezi huu, yani wakakalifia mwezi tayari mwezi. Faqala ba'd alqaum, baadhi ya watu wakasema huwa ibn thalath, huu mwezi wa siku tatu hivi unavokaa. Waqala ba'd alqaum, baadhi ya wengine wakasema huwa ibn lailatain, unketi wa siku mbili hivi ulivyo toka huu wa juzi huu. Qala falaqina ibn Abbas, tukaonana na nani? Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. Faqulna, tukamweleza na hii kuonesha fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wakarudi kwa Ibn Abbas wakamwambia inna ra'ayna alhilala. Faqala ba'du alqaumi huwa ibn thalath wa qala ba'du alqaumi huwa ibn laylatayn, sisi tumeuona mwezi. Baadhi ya wengine wakasema huu ni mwezi wa siku tatu, wengine wakasema ni mwezi wa siku mbili. Faqala Ibn Abbas akawaambia, akauliza ayya laylatin ra'aytumuhu, maf'ul muqaddam, ayya laylatin ra'aytumuhu, mumeuona wakati gani? Usiku gani ndio mumeuona? Muliuona juzi na jana ama ndio siku ya kwanza kuuona? Yani hao waliosema siku mbili, mlikuwa mshauona siku mbili, mliosema siku tatu, kwa mshauona siku tatu zilizotangulia ama ndio mara kwanza kuuona? Qala, wakasema faqulna, akasema tukamwambia Ibn Abbas lailata kadha wa kadha, lailata kadha wa kadha, yani tumeuona usiku fulani na usiku, yani usiku fulani na fulani, yani maana tumeuona siku hiyo hiyo. Faqala Ibn Abbas akamwambia inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allaha maddahu lirru'ya, Allah subhanahu wa ta'ala ameuvuta ule mwezi ama ameukubwisha ili uonekane vizuri. Fahuwa lilailatin raaitumuhu, ni wa siku hiyo hiyo mliouona, si wa juzi, si wa jana, si wa siku mbili. Kwa mwezi ukionekana hata kama ni mkubwa vipi, madamu haukuwahi kuonekana siku zilizotangulia, basi mwezi ni wa siku ile ile hata kama utakuwa nini ni mkubwa. Kwa hiyo ukubwa wa mwezi na udogo wake usikutatize. Ile siku utakapoanza kuonekana ndiyo wa siku hiyo hiyo. Hadith akhrajahu Muslim wa Tayalisi wa Ahmad ibn Khuzaimah wa Tabrani fi al-Kabir wa Daraqutni wal Baihaqi. Kwa hiyo hii, alafu Imam ukisoma kwenye Sahih Muslim utapata mlango wasema kwenye hii hadithi bayanu, kubainisha annahu, ya kwamba la i'tibara bikibari alhilali wa sigharihi, hakuzingatiwi ukubwa wa mwezi wala udogo wake, wa anna Allah ta'ala amaddahu lirru'ya, Allah ameufanya mkubwa ili uonekane tu. Na Ibn Khuzaima kwenye sahihi yake akaweka mlango akasema babu dhikri dalil, mlango uliokuja kutaja dalili ala khilafi ma tawahamahu al-amma wal-juhal, kinyume na vile wanaodhania watu wa kawaida ambao hawakusoma na wajinga wingi. Ni Ibn Khuzaima, si mimi. Yani kinyume na wanavodhania watu ambao hawakusoma ama na wajinga, anna alhilala, wadhania vipi kwamba mwezi idha kana kabiran mudhi'an annahu lilailati almadhiya, kwamba mwezi ukiwa mkubwa wa ng'ara basi wa usiku uliopita, la lilailati almustaqbal, sio wa siku hiyo inayoamkia. Wazi. Kwa hiyo haya kusema mwezi wa jana, mwezi wa juzi, hao maneno ya nani? Ya wajinga Na watu ambao hawakusoma. Wenye kusoma hawasemi hivyo. Kwa hiyo usijitie kwenye kundi la wajinga, usijiweke kwenye kundi la wajinga. Na Ibn al-Jawzi kwenye kitabu Kashf al-Mushkil asema inna Allaha maddahu lirru'ya, yani ma'na al-hadith. Ibn al-Jawzi asema maana hii hadithi, la tanzuru ila kibari al-hilali wa sighari, musitizame ukubwa wa mwezi na udogo wake, fa inna ta'liqa al-hukmi ala ru'yatihi, kufungamanishwa kwa hukumu ni kwa kuuona. Sawa sawa utakuwa mkubwa, sawa sawa utakuwa mdogo. Na akwali nyingine nyingi zipo kwenye hilo. Na pia hadithi ya mwisho nitaje kwenye hili, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema min iqtirabi saa intifakhul ahilla, katika dalili za kiyama ni mwezi kuonekana mikubwa, ni mwezi kuonekana mkubwa. Wa an yura alhilala lilailatin fayuqalu huwa ibn lailatayn, na mwezi uonekane wa siku hiyo kisha uambiwe wa siku mbili, wa siku tatu. Hizo ni dalili za kiyama. Tayib, mpaka hapo nadhani itakuwa imefahamika. Kwa hiyo usiseme mwezi wa juzi, mwezi wa jana.